Naam, tunaendelea. Wizara ya Afya ilizindua kampeni, ilikuwa ni Februari 15 mwaka huu, kampeni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto zaidi ya milioni 8,900,000 nchini Tanzania wanapatiwa chanjo ya surua na rubella, na imekuwa ni hamasa kubwa kwa Watanzania kujitokeza kwa ajili ya kuwapatia watoto chanjo hiyo, na hawa ni watoto chini ya umri wa miaka 5 na katika vituo zaidi ya 7,000 vilivyotengwa kote nchini vimekuwa vikitoa huduma hii, na tutatazama hapa tathmini ya kutoa chanjo hii, lakini tutafahamu pia umuhimu wake, na tunapozungumzia surua na rubella, rubella wengine wakiita surua ya Kijerumani, tutajua tofauti yake ni ipi hasa, lakini dalili zile zinaonekana zikifanana hivi, ama wakati mwingine wengine wanashindwa kutofautisha kwa sababu dalili na namna ambavyo upele ule unatokea, ule upele mwekundu ni kama vinafanana hivi kwa namna moja ama nyingine, kwa kimombo wakiita chicken pox kwa upande wa surua, lakini rubella imekuwa ni neno ambalo limetumika hivyo hivyo lilivyo kutoka kwenye lugha ya Kiingereza. Tunaye hapa Dr. Joseph Mdachi, huyu ni mratibu wa kampeni ya surua ya kitaifa kutoka Wizara ya Afya, yuko katika studio zetu za Dodoma. Dr. Mdachi, habari za Dodoma? Karibu sana.
Asante sana mwandishi wa habari, nashukuru sana kuwa Azam TV.
Tunafurahi sana. Naam, tunafurahi sana kuwa na wewe hapa, na tumeona kampeni yenu ambayo mlizindua tarehe 15 na ilikuwa iwe ni kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 18. Sasa hivi leo ni tarehe 23, inaendelea bado au imeshaisha?
Kampeni yetu tulikuwa na kampeni ya kitaifa ya chanjo ya surua rubella ambayo tulifanya kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 18, tukaongeza siku mbili kwa wale ambao walishindwa kupata chanjo hizi ambayo ilikuwa ni Jumatatu na Jumanne. Kwa hiyo kampeni yetu tumeshaihitimisha na tulifanikiwa kuwachanja watoto 10,174,000.
Kwa hiyo imevuka lengo lile la kuchanja watoto zaidi ya milioni 8, sio?
Tumevuka lengo, tumefikia 114.2%. Kwa unaona kuna mafanikio.
Hongereni sana. Hongereni sana daktari. Sasa
Asante sana.
sasa hebu tuambie, unajua tumezoea kusikia surua, lakini sasa hivi tunasikia tena surua na rubella.
Naam. Ndio.
Tofauti yake ni nini? Kwanza surua ni nini na rubella ni nini?
Haya ni magonjwa yanayo, surua na rubella ni magonjwa yanayosababishwa na virusi. Sasa tunayatofautisha kwa aina ya kirusi kinachosababisha haya magonjwa. Surua inasababishwa na kirusi cha surua, measles kwa Kiingereza, na dalili zake kuu ni hizo homa, vipele, mafua, macho kuwa mekundu, kukohoa. Na hii inaweza mtoto akipata, mara nyingi inaathiri sana watoto, na inaweza kuleta sasa madhara makubwa, tunaziita complication, kama upofu, uambukizo wa ubongo, uambukizo wa masikio. Kwa hiyo mwisho wa siku mtoto anashindwa kusikia. Hizo kinachotofautisha surua na rubella kwa sehemu kubwa ni dalili. Kwa upande wa rubella inafanana kwa kiasi kubwa na surua kwa maana ya dalili zake, lakini dalili za rubella kidogo zina, tunasema dalili zake si inakuwa na homa lakini sio makali sana, inakuwa na vipele. Ila kubwa kabisa ambalo linatofautisha rubella na surua ni kwamba mama mjamzito ambaye hakuwahi kupata chanjo ya surua rubella akipata uambukizo wa rubella akiwa mjamzito, huwa inaweza kupelekea aidha mama akapoteza mtoto, kwa maana akapata miscarriage, au Mtoto huyo atakapozaliwa akawa na matatizo ya kuzaliwa nayo, kwa mfano kuwa na tatizo kwenye moyo,
Ndio.
matatizo kwenye uoni, masikio. Kwa hiyo au mtoto akazaliwa akiwa na maumbile pungufu, yani akazaliwa akiwa na shida. Kwa hiyo hilo ndo kubwa sana. Na wengi bado hawajajua hili kwamba ukipata uambukizo wa rubella ukiwa kwenye ujauzito katika ile miezi mitatu ya kwanza inaweza ikasababisha uzae mtoto ambaye ana matatizo ya kiafya.
Ndio.
Sababu hasa ni nini daktari? Umegusia hapo kuhusiana na mama mjamzito asipopata chanjo hiyo katika zile hatua za ukuaji wa mtoto. Je, hiyo pengine inaweza ikawa ndio sababu ama zipo ama vipo vichocheo vingine ambavyo vinaweza kupelekea?
Magonjwa haya yanakingwa na chanjo. Kuwa na kinga tunazipata kwa sehemu kubwa. Tunasema njia nzuri ya kupata kinga ni kupata chanjo. Ila kuna mambo mengine, kwa mfano kwa upande wa surua, kama mtoto atakuwa na lishe duni, akipata surua vile vile anaweza akapata madhara makubwa ukilinganisha na yule ambaye angalau ana lishe nzuri. Kwa hiyo hivi vinaweza vikachochea yale madhara, lakini kwa sehemu kubwa haya magonjwa tunayapata kwa sababu hatuna, aidha hujapata chanjo, kwa maana kwamba ulipata chanjo ikakutengenezea kinga.
Sasa daktari, tumeona tofauti iliyopo kati ya surua na rubella na maana yake ni kwamba kuna watoto ambao tayari walishapata chanjo hiyo na sasa hivi mmekuwa na kampeni hiyo upya. Kwa hiyo hawa watoto wanarudia tena kupata hiyo chanjo ama ilikuwa tu ni kwa wale ambao hawakuwa wameipata?
Labda nianze sasa kueleza kwa nini tunafanya kampeni au kampeni ni nini.
Ndio.
Kampeni kwa kawaida tunatoa huduma za chanjo, na lengo la huduma za chanjo ni kuwafikia watoto wote. Sasa kwa bahati mbaya, si watoto wote wanapata chanjo kulingana na ratiba zao, na si wote watakaopata chanjo anaweza akapata chanjo lakini asitengeneze kinga. Huwa inatokea mara chache sana. Kwa hiyo huwa tunakuwa na kampeni ikiwa ni nafasi ya pili au ni zoezi la nyongeza kumsaidia yule ambaye hakupata chanjo kwa muda wake au alipata chanjo hakutengeneza kinga, ili atengeneze kinga. Kwa hiyo kwenye kampeni huwa tunachanja yeyote bila kujali kama alikamilisha chanjo zake, kwa sababu ni nafasi ya pili hiyo, unapata tena nafasi nyingine, au alipata ile chanjo hivi karibuni. Kwa hiyo hata kama uliipata hivi karibuni, bado tutakuchanja kwa sababu tunakupa nafasi ya pili au nafasi nyingine ya nyongeza ili uweze kutengeneza kinga.
Sawa sawa. Sasa unatengeneza yani inakuwaje mtu anapewa chanjo alafu hatengenezi kinga? Hem, tuelezee hapo tuelewe.
Mwili ni inakuwaje mtu hatengenezi kinga? Unavyopewa chanjo inawezekana ukawa na ugonjwa mwingine ambao sasa unapelekea ile chanjo isifanye kazi vizuri. Inawezekana wakati unapewa chanjo mtoto, chanjo zenyewe ni za sindano, mtoto karuka huku chanjo badala ya kumchoma, badala ya kuingia kuchoma vizuri imeingia nusu kidogo. Sasa ile chanjo ndio unaweza ukawa umepata chanjo lakini haukupata dozi kamili.
Na unajuaje sasa kwamba Chanjo uliompatia mtoto haikutengeneza kinga, unajuaje?
Sasa kwa sababu ili uweze kujua lazima ufanye kipimo. Sasa kwa sababu uwezi ukafanya vipimo ukapima watoto wote kwamba ujue kwamba huyu nilimpa chanjo ya kutengeneza hakupata kinga. Ndio maana tunakuwa na nafasi za pili. Kwa hiyo kila chanjo, ndio maana chanjo nyingine unakuta ina dozi moja, ina dozi mbili kulingana na uwezo wake wa kutengeneza kinga.
Na hizi chanjo zinatakiwa zitolewe mwisho mara ngapi? Au hata ukichanja tu mara kwa mara haina shida?
Uzuri wa chanjo sio hazina tunasema hazina overdose. Hazina, unavyopata mara nyingi zaidi inakuwa ni faida kwako.
Kuhusu watoto labda ambao tayari wamekwisha pata surua au rubella, wao nao wanapata chanjo ama kwao wanakuwa tayari wameshatengeneza kinga?
Kama alipata surua na akathibitika kwamba alikuwa na maambukizi ya surua, hakuna haja ya kumpa chanjo. Lakini si wewe uhisi kwamba huyu alipata surua basi nisimpe chanjo.
Na vipi yule ambaye ameshawahi kupata, kuna uwezekano wa kujirudia tena kwa ugonjwa huo?
Mara nyingi ugonjwa wa surua una kawaida ya kutengeneza, mtu aliyepata ugonjwa wa surua ana kawaida ya kutengeneza kinga ya maisha. Kwa hiyo ndio sayansi inavyosema kwamba yule umepata maambukizi unatengeneza kinga ya maisha, na ndio maana mara nyingi surua huwa hazijirudii. Aliyepata surua mara nyingi huwezi ukaona ikatokea tena mara nyingine akaipata.
Sawa sawa.
Kwa sababu huwa anatengeneza kinga ya maisha.
Sawa sawa. Tumeona chanjo ambayo inatumika kwa ajili ya surua ndio hiyo hiyo kwa ajili ya rubella, sio?
Ndio, upo sahihi mwandishi.
Na kwa mantikio ni kwamba hata dawa ambazo zinatumika kumtibu mtoto aliyeugua surua ndio hizo hizo zitakazotumika kwa mtoto aliyeugua rubella, sio?
Kutibu haya magonjwa mawili, surua na rubella, ni magonjwa ambayo yanasababishwa na virusi na hayana tiba maalum. Huwa tiba zinazotolewa ni kulingana na dalili anazokuwa nazo mgonjwa. Kwa hiyo si kwamba kwa sababu yana chanjo iliyounganishwa kwamba utakuwa na tiba zinazofanana. Huwa tunatibu kulingana na ugonjwa na dalili anazokuwa nazo.
Sawa sawa.
Na watoto hawa wakiwa majumbani, ni mambo gani ambayo mnashauri ama mnaasa hasa kwa wataalam, kwa wazazi ama walezi kuzingatia pale ambapo wako katika tiba?
Ndio. Wakiwa tayari wana ugonjwa wa surua tayari.
Naam.
Kama na ugonjwa wa surua la kwanza tunapendekeza kwanza ni vizuri mtoto akapelekwa. Unavyogundua mtoto ana dalili hizo za homa, vipele, ni vizuri ukamwaisha kituo cha huduma za afya ili aweze kupata tiba sahihi, na utakavyopata tiba sahihi ndani ya muda inapunguza sana uwezekano wa kupata madhara makubwa. Kwa hiyo hilo ndo pendekezo kubwa. Sipendekezi mtu sana, singependekeza kwamba una mgonjwa alafu kae naye nyumbani umtibie peke yako. Kwa sababu moja ni ugonjwa unaoenea kwa haraka sana. Kwa hiyo unaweza ukawaambukiza na wengine. Na surua inaambukiza mpaka watu wazima. Kama hukuwahi kuwa na kinga, hukuwahi kupata chanjo, na yenyewe inaweza ukapata surua. Na ikija tena kwa utu uzima, na yenyewe inakuwa kali zaidi.
Sasa kwa upande huo daktari, mfano chanjo ambazo mmekuwa mkitoa kwa watoto, ina maana kwa yule ambaye hakuwahi kuugua ama hakuwahi kupata chanjo, Kuna ukomo wote wa umri wa mtu kupata chanjo?
Ndio. Kwa sera ya Tanzania ndio tuna ukomo wa umri, kwa sababu tunaangalia unavyotoa chanjo, tunaangalia umri ambao ni unaathirika zaidi. Kwa hiyo kwa watoto chini ya miaka 5 ndio wanaoathirika zaidi na surua. Kwa hiyo hata chanjo zetu zimewalenga hao, na chanjo ya surua inatolewa kwa mtoto anavyofikisha miezi 9 na anavyofikisha miezi 18, mwaka mmoja na nusu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo huo ndo umri, lakini mtoto kama hakuwahi pata chanjo kwa umri huo, akija kwenye kituo kuna maelekezo kwamba atapata.
Na daktari, umesema ni kwa mujibu wa sera. Na vipi kwa mujibu wa kitaalamu sasa? Mtoto anaweza akapata chanjo hata akiwa amevuka huo umri wa miaka 5?
Ndio, anaweza akapata.
Maanake kwa mantikio ni kwamba hata mtu mzima kitaalamu anaweza akapewa, sio?
Lakini sasa changamoto
Kitaalamu.
chanjo huwa zina tunazitoa kwa watu ambao wana uhitaji mkubwa, kwa sababu zinanunuliwa na zina gharama. Sasa watu wazima, jinsi umri unavyoenda unatengeneza kinga.
Ndio.
Unawezekana uliambukizwa, inawezekana ulipata chanjo kwa umri wako. Kwa hiyo kwa sababu hiki ni kidogo tulicho nacho na ni gharama, tunapeleka kwenye ile kundi ambalo linaathirika zaidi. Kwa hiyo tukisema, nikitoa kauli kwamba chanjo hii inaweza kaitoa mpaka watu wazima, wanaweza wakatokea watu wazima wengi wakahitaji hiyo chanjo, halafu watoto ambao wanaathirika zaidi wakaikosa.
Tumeshakuelewa mantiki yako. Tuliosoma Cuba tushakuelewa. Sawa daktari, hebu tuambie kuhusu athari za surua na rubella, hasa pale ambapo mtu hajapata kinga alafu akaipata.
Aha. Kama nilivyosema, kama nilivyotangulia kusema, dalili za surua, labda nianze na dalili za surua.
Ndio.
Dalili za complication au madhara makubwa ambayo anaweza kapata mtu aliyepata surua ni pamoja na upofu. Anaweza akapata maambukizo kwenye ubongo, kwa hiyo ubongo ukapata madhara. Sasa ukipata madhara kwenye ubongo yanafuatana na mambo mengi tu. Ubongo ndio unaotengeneza, ndio kompyuta ya mwili. La tatu, naweza ikasababisha kuharisha na kupoteza maji mengi. Nne, kwa surua inaweza ikasababisha mwambukizo wa masikio na mwisho wa siku kusababisha kutokusikia, na vile vile unaweza kupata uambukizo wa njia ya hewa na kusababisha pneumonia kali. Lakini kubwa zaidi ni kupoteza maisha. Hii ni kwa upande wa surua. Lakini kwa upande wa rubella kama nilivyosema, ikimpata mama mjamzito anaweza moja akapoteza mtoto yule, mimba ikatoka, au akaja akazaa mtoto ambaye ana matatizo tayari ambaye ameyapata. Moja ya matatizo haya ni kuwa na matatizo kwenye moyo, kutokusikia au kuona. Mtoto huyu ausema anaweza akapata mtindio wa ubongo, akawa na shida kwenye ini au kwenye kongosho. Kwa hiyo hizi ni tunaziita kwa kitaalam congenital rubella syndrome.
Sawa sawa daktari. Sawa, na umesema hapo kwamba mama mjamzito anaweza akaambukizwa rubella Na huyu ni yule ambaye kuwahi kupata hiyo chanjo au yeyote tu ambaye hata amewahi kupata chanjo anaweza akapata hayo maambukizi.
Yule ambaye hakuwahi kupata chanjo hii. Kwa hiyo huyu kwa sababu hakupata chanjo basi hana kinga.
Sawa sawa. Okay. Na.
Hiyo chanjo, mwandishi wa habari, chanjo inakufanya usiweze kupata ugonjwa.
Ndio.
Ni njia rahisi ya kuzuia ugonjwa kwa sababu unavyopata chanjo inaufanya mwili wako utengeneze kinga. Kwa hiyo siku ukiambukizwa ugonjwa ule, mwili ule unakumbuka kwamba ugonjwa huu uko hivi. Kwa hiyo unakuta tayari ulishatengeneza majeshi ya kusambaratisha vile virusi vinavyosababisha ugonjwa huu.
Sasa ikiwa mama mjamzito ameambukizwa, ikiwa mama mjamzito ameambukizwa, na ili tuzuie yule mtoto asipate hayo madhara, ni kitu gani ambacho unashauri kifanyike daktari?
Kwa hiyo kimsingi unakuta kwa mama mjamzito ushauri afike hospitali mapema kama ameona dalili hizo za homa, vipele, kukohoa, macho kuwa mekundu, basi ni vizuri akafika kwenye kituo cha huduma akafanyiwa vipimo na akapata ushauri sahihi na tiba sahihi.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Awali daktari, ulitueleza kuhusiana na kuvuka lengo lile ambalo awali lilikuwa kufikia watoto zaidi ya milioni 8 na mmefikia takriban milioni 10 na kitu. Mpango huu ambao mmefanya mpaka wakati huu ni mmefikia watoto wote ama ni kwa asilimia kubwa tu ambao mmewafikia, na kama bado ambao wapo hawajafikiwa, ni mpango gani ambao mnao?
Mwandishi wa habari, tulikuwa na lengo la milioni 9 kama tulikuwa na lengo la milioni 8,900,000. Tumeweza kuchanja milioni 10 ambaye ni zaidi ya 112% ya lengo. Hii haimaanishi kwamba watoto wote tumeweza kuwapata. Hii ni takwimu ambayo tuliipata kutoka na sensa. Kama unakumbuka tulifanya sensa yetu na tukapata watoto au tukapata idadi ya watu kulingana na ile sensa. Kwa hiyo kutokana na ile takwimu ya sensa ndio iliyotuongoza kwamba hawa ndio watoto wenye umri wa miezi 9 mpaka miezi 59 ambayo chini ya miaka 5. Kwa maana hiyo inawezekana kuna watoto wengine waliozaliwa au hawakuhesabiwa kipindi hicho ambao hatujawafikia au tukawachanja. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba mzazi akinisikia basi mpeleke mtoto wako kwenye kituo cha huduma, atapata huduma zetu za chanjo za kawaida zinaendelea kama kawaida. Hii chanjo kampeni ilikuwa ni nafasi ya pili au ni nyongeza. Kwa hiyo haiondoshi huduma nyingine za kawaida za utoaji wa chanjo. Na kama mnavyojua huduma za chanjo si tunazitoa bure, zinatolewa kila siku na ni moja huduma ambazo utazipata bure kuanzia kwenye vituo vya private, vya kanisa, vya mashirika ya dini na vya serikali. Kwa hiyo ni huduma ambazo zimeenea kote nchini. Kwa hiyo nawasihi waende katika vituo vya kutolea huduma ili wapate huduma hizi. Umeuliza kuhusiana na mikakati. Katika kampeni hii tulikuwa tunaangalia kama kuna watoto ambao hawakuwahi kupata chanjo kabisa. Kwa hiyo hawa nao tulichukua taarifa zao na tumepanga kuwafuatilia na kuhakikisha kwamba wanakamilisha chanjo walizokuwa wamezikosa.
Asante daktari. Wakati tunamalizia, ni upi ujumbe wako kwa wazazi na walezi hususan katika kufahamu na kutambua umuhimu wa chanjo kama hizi ambazo mmekuwa mkizitoa kama wizara?
Ujumbe wangu ni kwamba chanjo tunazotumia ni chanjo salama na tumezitumia kwa muda mrefu na kwa matokeo makubwa.
Magonjwa haya yanayozuilika kwa chanjo yalikuwa ni mengi sana miaka iliyopita. Tulikuwa na wodi maalum za wagonjwa kabisa wa surua, lakini kwa sababu tumeimarisha sana huduma za chanjo, unaweza ukaenda hospitali ukatafuta wodi ya surua ukaikosa. Kwa hiyo hili halijaja kwa bahati mbaya, kwa sababu tumekuwa tukitoa chanjo na wazazi wameamini chanjo hizi na zimeonyesha matokeo makubwa. Kwa hiyo na rai yangu ni kwamba tuendelee kuamini chanjo, tuendelee kuhakikisha watoto wote wanafika kwenye vituo na wanapata chanjo kwa mtiririko sahihi, na tukumbuke chanjo hizi zinatolewa vituo vyote bure bila malipo. Kwa hiyo hii ni juhudi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, imehakikisha kwamba hizi huduma zinatolewa bure. Nikisema bure haimaanishi kwamba hizi chanjo huko zinakotoka nako zinatoka bure. Serikali inazinunua kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata chanjo na wanakingwa dhidi ya magonjwa. Kwa hiyo tuendelee kuishukuru serikali yetu na tutumie huduma hizi. Hizi ndio faida sasa ya kodi zetu. Unavyompeleka mtoto kupata chanjo ndio kodi zako. Hii ndio kodi ile ulioitoa unaitumia vizuri.
Naam, Dr.
Na unawakinga na wengine.
Naam, shukran sana.
Asante.
Asante sana Dr. Joseph, tunakushukuru kwa hili. Ni Dr. Joseph Mdachi, mratibu wa kampeni ya Surua kitaifa kutoka Wizara ya Afya, akiwa anazungumza nasi kutoka studio zetu za Dodoma. Tunakamilisha hivyo.